Huyu sasa ni kikongwe, hata wale nzi wenzake wakikutana naye wanamwambia babu. Ana siku 7 huyo babu. Shikamoo babu, siku zake 7. Lakini wako wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye kawaumba ndani ya siku moja wanazaliwa na ndani ya siku moja wanakufa. Lakini pia viko viumbe ambavyo viko katika miili yetu vinazaliwa na vinakufa. Mfano, ziko seli ambazo kila sekunde zinakufa na kila muda huo huo zinazaliwa ndani ya miili yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe kwa namna mbalimbali, lakini malengo makuu ya kuviumba viumbe vyote hivyo ni kupata kumwabudia. Na ibada inayofanywa ni ya viumbe vyote. Kwenye ibada kila kiumbe kinamwabudu Mwenyezi Mungu. Miti inamwabudu, wanyama wanamwabudu, wanadamu wanamwabudu kwa namna yao, sio kwa namna yetu. Lakini tofauti yake tu moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka tofauti katika viumbe vya aina mbili. Malaika wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini hawana malipo. Yaani malaika wao wanakesha na kumwabudu Mwenyezi Mungu kila dakika, kila sekunde, lakini malipo hawana. Wao wanafanya ibada tu, yani ni sehemu ya maisha yao kuabudu. Kama ilivyo wewe sehemu ya maisha yako kula na kulala, na ndivyo ilivyo sehemu ya maisha yao malaika kufanya ibada, lakini wanafanya ibada hawana malipo yoyote. Lakini majini na wanadamu wao wakaweka katika kategori nyingine, wakaweka katika aina maalum ambapo majini na wanadamu wao wakapewa jukumu. Jukumu lao likawa ni kuabudu, lakini kwenye kuabudu kwao wakawa na malipo. Tofauti ya viumbe vingine vyote, wenyewe vinamwabudu Mungu havina malipo, ila majini na wanadamu wao wakapewa jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapo hapo wakapata fursa ya kuwa na malipo. Malipo yenyewe ni ya namna mbili, ima uende janna au uende finnar. Ima uipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au ima uingie katika moto. Mwenyezi Mungu atujalie tuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia akatofautisha viumbe baina yako wewe na mimi, tukapewa tofauti, tofauti ambayo Mwenyezi Mungu ametofautisha. Kuna wewe ambaye ni mwanadamu, kuna malaika, kuna majini, kuna wanyama. Lakini majini, wanyama, malaika, Mwenyezi Mungu malaika akawapa akili, maarifa, utii, unyenyekevu, lakini Mwenyezi Mungu akawanyima malaika matamanio, hali ya kutamani. Kwa malaika hajawahi kutamani kwamba aone leo gari zuri. Tamaa waliopewa malaika ni ya kupenda kumwabudu Mungu, yaani wamepewa tamaa ya aina moja tu ya kupenda kumwabudu Mungu na kutokupenda kuona kiumbe kinamdharau Mungu. Yaani hiyo ndio tamaa waliopewa malaika. Na ndio maana pale walipoona Mungu anataka kumuumba Adam wakashangaa. Kwa nini? Kwa sababu wao wana tamaa sana ya kumwabudu Mungu, ndio tamaa yao wao waliopewa na Mungu. Sasa wakaona ajabu, kama vile ambavyo wewe ukikutana na mbuzi, tamaa ya mbuzi ni kula majani. Yaani akikuona wewe umesimama kwenye yale majani, yeye anaona amesimama kwenye kitu bora kabisa, tamaa yake ni yale majani. Wewe hata ukija na gari yako ya bilioni ngapi, yule mbuzi akiiona wala haitamani. Kwa nini? Kwa sababu tamaa yake sio hayo magari wala nyumba unayolala. Tamaa yake mbuzi ni yale majani. Kwa ndivyo ilivyo tamaa ya malaika. Mwenyezi Mungu amejenga tamaa ya malaika, tamaa yao wao ni kumwabudu Mungu. Na ndio maana walipoona Mungu mwanadamu atakayefanya ufisadi katika ardhi, wakabidi wamwambie sasa Mwenyezi Mungu, kwa nini wamuumba mwanadamu? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu wa bihamdika. Sisi tuko hapa tunakusifu, tunakutakasa kwa sifa.
Mimi ninajua yale ambayo nyinyi msiyoyajua. Lakini sasa kati ya hivi viumbe, mwanadamu, majini ambao wako katika kundi moja na wanadamu, malaika na wanyama, kiumbe gani amepewa hadhi na Mungu? Katika akili ya kawaida unaweza ukaona kama malaika ndio wenye hadhi kubwa mbele ya Mungu, lakini hapana, mwanadamu ana hadhi kubwa kuliko malaika. Japo malaika yeye ndio hutumwa na Mungu apeleke ujumbe kwa wanadamu, lakini ukitaka kujua kama mwanadamu ana hadhi kubwa sana kuliko malaika, unachunguza jambo moja tu la kutosha. Jambo gani la kutosha? La kutosha jambo moja tu kuliangalia. Wakati Mwenyezi Mungu anawaumba malaika, hakumwambia mwanadamu awasujudie malaika, bali aliwaambia malaika wamsujudie mwanadamu. Maana yake tendo la ile sijida, tafsiri yake ni heshima. Mungu amewaambia malaika wamheshimu mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu amepewa hadhi kubwa kuliko malaika, lakini mwanadamu huyo amepewa hadhi kubwa kuliko mnyama. Mnyama ambaye yeye amepewa matamanio. Mnyama hana muda wa kutafakari ili zuri wala ili baya. Yeye kazi ya mnyama ni hasira. Yeye akiwa na hasira, basi ndio anaweza akafanya kile ambacho anaona kinafaa. Kwa hiyo mnyama yeye ni matamanio na hasira, hivyo ndio vitu alivyopewa mnyama. Yeye akimwona tu hata ni mama yake, twende kazini, dada yake, twende kazini. Kwa mnyama achagui kwamba huyu ni dada, huyu ni mama, huyu ni shangazi, hakuna kitu kama hicho. Lakini mwanadamu amepewa matamanio, akapewa akili, akapewa akili. Sasa mwanadamu akizitumia akili zake, akizitumia akili zake anakuwa tofauti na mnyama. Lakini akiacha kutumia akili zake anakuwa kalanam, kama mnyama. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema hivyo kwenye Qur'ani, kuna watu wanakuwa kama mnyama. Kwa nini? Hajatumia akili. Na ndipo pale Mungu katika aya nyingi ndani ya Qur'ani akisema, anasema afala taqilun, afala taqilun, hivi nyinyi mna akili? Maana yake ni kwamba watu yawapasa watumie akili. Mwenyezi Mungu atuongoze katika ibada. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kutumia vizuri akili zetu. Akili zinatakiwa sana kuzitumia kwenye maisha, kwenye kila kitu. Lakini jambo kubwa pia tumwombe Mwenyezi Mungu atuondoshe hali ya kukata tamaa. Wangapi wamekata tamaa? Mkono juu. Dada pale kakata tamaa, dada pale kakata tamaa, dada pale kakata tamaa, dada pale kakata tamaa, mama pale kakata tamaa, kule amekata tamaa, na dada pale naye kakata tamaa. Hivi nani kati yenu anaweza kutueleza kwa nini amekata tamaa? Nani? Mfano dada yangu pale, tunaweza kutuambia kwa nini umekata tamaa? Unaweza kutuambia? Hauwezi kutuambia. Nani anaweza? Dada kule anasema anaweza. Hebu dada tuambie, samahani kidogo. Leo nataka nifanye hichi kitu kidogo nijue.
Basi hadi ingie.
Hapo nakata. Ngoja, unajua utaweza kukata. Sina nakata. Na slide. Alafu ndo nakata.
Kazi ingefanya akawa signal akadumaa. Hapa tuna walimu hapa. Tunao walimu, tunao watu wanafanya kazi sehemu fulani, lakini walio wengi anawaza mshahara. Nasema uongo kweli? Anawaza mkopo. Pole sana. Hayo ndio mambo makubwa mawili. Anawaza mshahara na anawaza nini? Mkopo. Na sasa hivi mikopo imekuwa mengi kwa wafanyakazi. Tena watu wanaanzisha mikopo hapo wanawaambia wafanyakazi. Yaani kwa mwalimu, kwa nani, kwa nani, kukopa tu, njoo ukope. Masaa 24 unapata haraka haraka.
Kwa sababu wanajua watakukata kabla hazijafika. Mwisho wa siku mtu ikifika mwisho wa mwezi anaenda kuangalia mshahara wake amebaki na shilingi 8,000. Hela zote zimelambwa kwenye mikopo, ana sehemu 20 ambazo kakopa. Mwisho mpaka anazeeka hakuna alicho kifanya. Usikate tamaa. Huko kufeli kwako yawezekana ndiyo kufanikiwa kwako. Nakupa mifano miwili niishie hapo. Mfano wa kwanza tunautoa sana ni wa Nabii Yusuf. Yusuf alikuwa anaishi na ndugu zake wale, lakini walikuwa hawampendi kwa sababu moja ya kupendwa na baba yao. Wakatengeneza hasadi, ikaingia chuki. Walipotaka kumwangamiza, wengi tunajua hichi kisa, walimchukua Yusuf wakamtupa kwenye nini? Kwenye kisima. Lengo lao wafanye nini? Wamuue. Unadhani Yusuf hakuomba dua? Wewe ulikuwa ni mcha Mungu kuliko Yusuf? Unadhani Yusuf aliyofikwa na ile mitihani ya kumwomba Mwenyezi Mungu? Alimuomba Mwenyezi Mungu. Lakini hapa nataka tuone mimi na wewe ambaye wewe uliyokata tamaa, uichukue picha ya Yusuf alafu ilete kwenye maisha yako, ikupe moyo usikate tamaa. Alipomaliza hivyo Yusuf, wakaja watu wakafanya nini? Wakaenda wakamuuza utumwani wa mtoto. Akaongea yule mtoto kwamba Yusuf, tuangalie ushahidi, kazi ya Yusuf imechanika wapi, nyuma au mbele? Ilipoangaliwa imechanika nyuma, yule mtoto akasema basi Yusuf ndiye aliyetaka kubakwa, sio Yusuf ndiye aliyetaka kubaka. Yusuf baada ya hapo ikawaje? Mitihani mingi iliendelea kwa Yusuf. Mwisho Yusuf alienda kukaa jela. Tarehe zinasema Yusuf alikaa jela miaka 7. Yusuf katupwa kwenye kisima. Yusuf kataka kubakwa. Yusuf kaenda jela. Yusuf huyo huyo. Lakini mwisho wa siku Yusuf, watu wanaota ndoto, zafasiriwa zile ndoto, Yusuf anatolewa jela. Baadaye Yusuf anakuja kuwa kiongozi mkubwa, tena mgawaji wa chakula. Malengo ya Yusuf yanatimia, ambayo Yusuf aliota ndoto hiyo zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kuna watu mmeota ndoto kwenye usingizi miaka 10 zilizopita, ndoto zenu zitatimia baada ya miaka 15. Sasa ukiangalia, nikimuuliza dada pale, hiyo jambo lako umelifuatilia muda gani? Pengine anaweza akakwambia nimelifuatilia miaka 4. Miaka 4. Sasa miaka 4 atakwambia amekata nini? Sasa wewe miaka 4 umekataje tamaa? Kwa nini ukate tamaa una mikono? Kwa nini ukate tamaa bado una macho? Kwa nini ukate tamaa bado una miguu? Kwa nini ukate tamaa wakati unatembea? Acha kukata tamaa. Salamu alaykum. Acha kukata tamaa. Jambo lisipokuwa, mwambie maneno hayo Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, kama hili jambo halijawa, yawezekana si kheri kwangu, naliacha kuanzia sasa, nataka kufanya jambo lingine. Mwenyezi Mungu nipe liwe la kheri kwangu. Mwenyezi Mungu atatengeneza lililo bora kuliko lile, halafu hilo litabaki kuwa historia. Acha kukata tamaa kabisa. Kuna mtu hapo anaweza kumuuliza kwa nini umekata tamaa? Sema kuna mwanaume nampenda kweli, yani nilikuwa namfuatilia kila siku, nasoma dua namwekea nia, kila nikimwekea nia au yeye anagoma tu. Nikiswali usiku huyo huyo namtaka, lakini ndo haikubali, inagoma tu. Basi nishakata tamaa. Nishakata tamaa. Sasa wewe mtu kazaliwa kwao na wewe umezaliwa kwenu. Umeweka ombi imegoma. Wewe bado unalia, unalia na nini? Hebu rudisha akili yako nyuma. Imegoma, inawezekana na heri kwako. Na wewe unamuomba pengine Mwenyezi Mungu, sasa naomba ya Rabbi huyu awe na heri kwangu. Nimeshaikuulizwa hapa na mtu mmoja kaja ofisini. Simtaji.
Ila huwa anatumia kama mifano, asianze kuogopa kama yupo. Alipokuja siku moja akaniletea malalamiko yake, kamsikiliza, akanihadisia kuna mtu anataka amuoe, lakini alikuwa anamfanyia vituko vingi sana kabla ya kumwoa. Mimi nikamuuliza, sasa kwa nini unataka akuoe? Yaani mimi ndo nampenda tu. Haya, una sababu gani ya kumpenda? Yaani hata sijui, mimi ndo nampenda tu. Wewe hujui? Sijui, lakini nampenda. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa nifanyiwe dua ndoa iende haraka haraka. Kamuuliza, kwa hiyo wewe unaishi na mapenzi na wewe? Mimi sioni hata mapenzi yake, kwa sababu yani anakuwa ananifanyia vitu vya ovyo ovyo. Sometimes yani anaweza akanionyesha hata wanawake wake hivi akanionyesha, lakini sasa mimi nitafanyaje? Ndo nampenda hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nimekuja, mimi naomba tu yani ndo tufanye cha kufanya ili nimpate. Kwani haiwezekani? Kama inawezekana. Hiyo, inawezekana. Mashehe watakaa hapa, watatengeneza milipuko yao, watalipua. Watalipua, lakini sasa hiyo baada ya kulipua ikishalipuka umeenda kukaa huko. Hayo maisha yako ya kukaa huko unafikiri yatakuwaje? Kwa sababu haya mashehe walipokuja wewe umewafuata tu jambo liwe. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutengeneza njia jambo liwe. Likishakuwa sasa hayo utakayokuta huko ya kwako. Si umempenda tu, una sababu kabisa. Nakwambia kang'ana hivi hivi, mimi nampenda tu, nampenda. Yaani mimi ndo naona hivyo, kwa hiyo shehe nimekuja naomba tu nifanyiwe shughuli. Kamwambia basi sawa, kanunue vifaa ifanye shughuli. Ikafanywa shughuli hapa hapa Al-Bayaan. Akaolewa, ilikuwa siku ya Ijumaa, akaolewa Ijumaa, Jumatatu jamaa likalala nje. Aliporudi nyumbani, alipokuwa kurudi nyumbani akaja asubuhi, umelala wapi? Jamaa akamwambia mimi naomba kufuatiliwa ndo sitakaji sasa. Wewe niulize umekula au kula? Mwanamke, nimekula. Ukunywa chai? Nimekunywa chai. Haujalala? Nimelala. Haya, maswali ya nini? Usiniulize maswali bwana. Mimi na kazi zangu nyingi. Mambo ya kuulizana maswali ndio sitaki. Na kwa sababu umeniuliza swali na leo sirudi. Yaani adhabu ya kuuliza swali, akasema na leo arudi. Kwa hiyo akaacha kurudi siku nyingine kwa sababu eti kaulizwa swali. Jamaa hakurudi, kalala. Kalala, ngoma imeenda. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu anarudi. Anakuja anasema, shehe, mbona mimi mume wangu hajatulia? Tukamuuliza, kwani wewe unakumbuka tulivyozungumza? Kwani ulikuwa hujui kama mume wako hajatulia toka kipindi hicho? Nilikuwa najua. Sasa shehe, tufanye fanye kitu hivi cha kumtuliza. Tufanye fanye kitu hivi ili tumtulize sasa. Haya ni matatizo. Lazima ifike pahala kama wewe ni mwanadamu, jambo la kheri. Na ndio maana watu wanasema mwanamke, Mtume anasema mwanamke anaolewa kwa mambo mangapi? Japokuwa kuna mwanachuoni mmoja hapa alimpata tafsiri nyingine, amesema aya hadithi ya Mtume haisemi oeni wanawake kwa mambo manne, haisemi oeni, haiko hivyo. Kuna mashehe wanatafsiri hivyo kwamba oeni kwa mambo manne. Anasema Mtume anaolewa kwa mambo manne, sio oeni kwa mambo manne. Mtume alisema kuoa ni jambo moja, ila anaolewa kwa mambo, sio inaeleweka. Anaolewa Kuoa ni kwa jambo moja, sio oeni kwa mambo manne. Mtume anasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, ila kuoa ni kwa jambo moja. Kwa nini? Iangalie hiyo hadithi mwisho inamalizaje. Mtume anasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini lililo bora katika hayo manne, Mtume akasema ni dini yake. Yaani maana yake kwamba mtu anaolewa kwa sababu moja, ila mtu huolewa kwa mambo manne. Yaani sasa hiyo ni wewe mwenyewe sasa, sio kwamba oa kwa mambo manne. Kuna mtu anatafsiri hivyo kwamba oeni kwa mambo manne, mali sio sawa, ila ipo hiyo kwamba mtu sasa anaweza kuolewa. Ukaanza wewe, mtu akaona na hela zako. Wenyewe wanaume sasa hivi wana misemo yao, wanasema wanatafuta kipumziko, mambo ya kutafuta hela wamechoka. Kwani wanawake hamjui nyinyi? Si mnajua? Wako wanawake ambao wametoka ndio wameshampa 50,000, 20,000, 10,000 mume wake au mchumba wake au sijui nani, sijui anajua mwenyewe. Kampa yeye. Na baadaye akipigiwa hapa, akitoka hapa ataombwa hela kula mchana. Kwa hiyo wenyewe wanasema wamechoka. Kinani? Nasikia huko wanasema kibenteni. Kwa hiyo watu wako hivyo, wao hawafanyi kazi. Kwa hiyo sasa ndio Mtume anasema anaweza kukuta mtu anamna ya hela zake, mtu akaenda kumuoa. Yaani wako watu wanafuata hela, ndio maana ya Mtume. Lakini wako watu wanafuata uzuri, ndio maana ya Mtume. Wako watu wanafuata familia, ndio maana ya Mtume. Lakini lililo bora kati ya hayo mliyoyafuata, ya hela, ya familia, ya uzuri, ni dini. Ndio tafsiri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwanamke vile vile amepewa mwongozo. Mwongozo aliopewa mwanamke, anasema mwanaume anaozeshwa kwa mambo haya: dini yake na tabia yake. Dini na nini? Sasa unaweza ukajiuliza, dini sio tabia? Iko tabia ambayo Mtume alikusudia. Dini kwa maana ya kwamba anaweza kaa mtu anaswali, anafunga, ameenda hija, afanye matendo ya madhambi, anatulia tu. Naam, upo mwamba. Afanye matendo ya madhambi, lakini mjadala unabaki kuwa huu mmoja. Anaweza kuwa mchoyo. Ukija tu ndugu zako wakipiga hodi, nani kaja? Mtoto wa mama mdogo. Ulimwalika? Sikumwalika. Sasa haya mambo kuja kuja sasa hivi, mpe maji ya kunywa, mwambie tunatoka, aondoke. Jambo anasali yule mchoyo. Kama siku moja nilimshindikiza rafiki yangu mmoja kwa marehemu Kaburu, alikuwa mbunge wa Kigoma, alikuwa anakaa Kigamboni kule. Huyo ni ndugu yake na Kaburu, kamshindikiza. Twende, tukaenda kwa marehemu Kaburu. Kufika pale tukamkuta Kaburu. Kufika pale anamwambia yule ndugu yake, mjomba, umekuja bila ahadi. Haya, kaeni hapo. Katika wakati wa ugali, Kaburu kaleta ugali na samaki. Ugali huo kakaa pale na ndugu na wanae naye wale watu wake wanapiga msosi. Mtasamehe ndugu zake na Kaburu. Mungu amsamehe makosa yake. Aweka msosi pale akapiga. Si tuko pale. Akamwambia wale mtu wake, waleteni soda. Hawakutoa taarifa. Kwa hiyo ugali huo hawakuhesabiwa. Tukapewa soda. Tukanywa soda, tukamaliza, tukaondoka. Jamaa akamwambia, mjomba, mimi nilikuwa nimekuja na shida. Shida yako shida gani? Kwanza kaunipe mtaji. Kwani wewe kazi zako unapataga hela? Akamwambia mimi naweza kupataga 3,000 kwa siku au elfu ngapi. Mjomba, wewe ni tajiri, sio kupewa mtaji.
Ana utajiri ni sasa. Na kupigia hesabu, akachukua kalamu akaambia, asubuhi unakula miogo miwili na chai, ikifika mchana kula ugali wa buku, alafu kila siku weka buku na jelo kwenye draw yako. Kwa mwezi itakuwa ngapi hiyo mjomba? 45. Piga hesabu ya mwaka, wewe ni tajiri. Sasa unakuta watu wa namna hiyo ndio wanakuja kutumia. Anaweza kuwa anaswali lakini ndio huyo. Mtume ndio akasema nini? Dini na tabia. Namaliza, mzee mmoja alienda alichumbiwa mtoto wake Tanga. Sasa yule mshenga akaenda kumwambia yule mzee kwamba bana, huyu jamaa ni mtu safi, anaswali, anafanya nini. Yule mzee akamwangalia yule mshenga akamwambia anaswali. Akamwambia sasa hiyo ndio sifa unayoniletea mimi. Kwani yule si Muislamu? Muislamu si anatakiwa kuswali. Sasa ukiniambia anaswali ndio nini sasa? Mimi swali ndio swala, anaswali ndio inakuwaje? Wewe nieleze tabia yako, sieleze mambo ya kuswali hapa. Kuswali mimi najua hata wanangu wanaswali. Sasa mimi kwanza wachukua wanangu wakafundisha kuswali. Nimeshawafundisha kuswali mimi mwenyewe toka akiwa wadogo mpaka umri huu nimewafundisha kuswali. Sasa hiyo usiniambie mimi habari za anaswali wala ni sio swali langu. Mimi najua Muislamu lazima aswali. Kama aswali shauri yake. Nataka uniambie tabia yake ikoje. Ah, mambo yake mengine mimi siyajui. Akamwambia toka zako basi, ondoka hapa na barua zako. Kama wewe hujui mambo yake mengine. Kwa hiyo dini na tabia. Unaangalia tabia yake. Usiangalie hela tu. Hela zinakuja na zinafanya nini? Anaweza akaja leo kwako kutumia kwa sababu ana hela, lakini kesho zikaondoka, zikiondoka atamchukua mwanao. Angalia tabia, tabia inaishi. Na uzuri pia vile vile hauishi. Unaweza kuwa mwanamke kwa sababu ni mrembo sana, lakini baadaye satazeeka, sura itajikunja tu. Kama tabia yake mbaya, atakuwa na tabia mbaya mpaka mzee. Mwenyezi Mungu atuongoze. Inshallah tulizindua program siku ya Alhamisi. Alhamisi tulizindua ile program maalumu ya swala zima la tukio la tarehe 1, tarehe 2.